Imeniuma sana. Tena sana leo imeniuma. Kwa sababu mimi nimefunga safari, nimetoka mbali. Sio, unanielewa kaka? Nimetoka mbali, nimetoka Mbande, sehemu moja inaitwa Tambani. Na familia yangu yote nimekuja huku.
Tunakuja kupata kiboko ya wachawi.
Nimekuja kupata huduma. Kwa hiyo leo imeniuma. Kwa nini wamfungie?
Kwa hiyo wewe taarifa zimekufikia ukiwa wapi?
Taarifa imenikuta hapa kwa sababu katika redio tunamtafuta hatumpati.
Nimesikia hapa hapa kileleni. Yaani jana usiku tumefanya kumtafuta kwenye redio. Tafuta tafuta haswa, hatujampata. Tunasema labda twende huko huko tutajua kinachoendelea nini. Kwa nini hapatikani? Nafika hapa ndio nakuta watu kama hivi.
Sababu za wewe kulalamika ni nini? Amekusaidia nini?
Amenisaidia vingi. Na ndio maana leo nimefunga safari, nimetoka nyumbani na familia yote ina matatizo. Huyu mtoto huyu alikuwa anakojoa. Yaani kila siku ya Mungu ni kukojoa. Na kukojoa kwake sio mara moja. Kwa siku anakojoa hata mara 4 siku moja. Huyu mtoto. Hii Jumapili nilokuja leo ya tatu. Jumapili ya kwanza nimekuja nikapata maombi na mwanangu akapata maombi na yale maji nikanua na mafuta na sabuni. Umeona? Nikaja nyumbani nikamshughulikia wiki nzima. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi amepona huyu mtoto, akojoi. Yaani hakojoi hata mara moja huyu mtoto. Mimi mwenyewe unaponiona nilikuwa na matatizo ya ganzi. Upande huu mmoja huu wote una ganzi. Tena ganzi yake ilikuwa hata kitu hiki sishiki mkononi. Lakini ile wiki ya kwanza nilivyokuja na mwanangu huyu, tulipopata vile vifaa na maombi tuliyopata, nashukuru Mungu niliporudi nyumbani hapa nimehudumiwa na ni mwenyewe nimejihudumia na zile sabuni nilizopata na maombi niliyopata hapa, nashukuru Mungu nimepona. Kwa hiyo bado naendelea kuja kwa sababu tayari nimeshamuelewa kwamba anatibia na watu tunapona kama hivi. Kwa hiyo tunaomba jamani, wamfungulie.
Ana mbambamba nataka kiboko yetu.
Wamfungulie, hana shida baba wa watu huyu, tunaomba.
Kwa hiyo makanisa mengine hatuyaoni.
Shtua sana. Kwanza imekuwa ghafla mno. Mimi leo nilikuwa sina ratiba ya kuja hapa kanisani kwenye ibada, lakini baada ya kusikia hivyo nimeshtuka. Mbona ghafla? Kama yeye ana makosa, kwa nini asipewe muda? Angepewa muda hata kama miezi, angepewa onyo kama yeye ana makosa. Lakini ghafla masaa 24, juzi tu tumefanya ibada hapa, leo kweli hivi, hiyo ndo haki? Viongozi wetu, kweli hii ni haki? Naongea hivyo kwa sababu kiboko ya chawi sio tapeli, kwa sababu mimi kiboko ya wachawi amenisaidia. Nilipigwa sana na uchumi, nilikuwa nafanya biashara. Kwanza biashara yangu ilikuwa na mtu, nilikuwa nauza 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 kupita maelezo. Baadaye ikaja biashara ikawa ngumu, na kweli nikachukua hatua. Wakati huo kanisa nikaja hapa, yaani nilikuwa na madeni yamenizunguka kila kona, nilifikia mpaka stage ya kunywa sumu. Lakini siku hiyo akaja rafiki yangu akanambia, ndugu yangu, mbona hivyo? Naambia mimi hapa sielewi, madeni yamenizunguka, nadaiwa benki, nadaiwa kila taasisi ya mikopo, mimi nadaiwa, na biashara yangu ndo kama vile unavyoiona. Yaani naweza nikaenda kwenye biashara kutwa nzima nisiuze hata 100, narudi nyumbani kama nilivyo. Wito wangu kwa serikali, naomba Kiboko aachiwe. Na wanasema kwamba Kiboko anatoza watu sijui 500,000, sio kweli. Mbona mimi nilipofika pale kanisani kwake sijatoa hata 100. Tena nimeenda kanisani kwake nimechelewa, nimekaa kule nyuma, lakini baba mimi aliniona. Namuona mama fulani alinitaja jina langu, alinitaja tarehe yangu ya kuzaliwa, alinitaja mpaka sehemu ninayotokea, na kiasi kwamba mimi simjui. Akanambia, mama, umefanyiwa hivi na hivi hivi na hivi, akanipa maelekezo, nikaenda kufanya kwenye biashara yangu mpaka sasa hivi kama unavyoniona na nawiri, biashara yangu imestawi. Haisikuishia hapo, pia nilikuwa na baba yangu ameparalyze kabisa, tumehangaika mahospitali kote, kwenye mazoezi tunampeleka, tumetumia gharama kibao, nikamleta hapa, aliponywa bure. Hiyo 500,000 wanaosema inatolewa, inatolewa wapi? Mbona sisi tunatolewa tunaponywa bure?